Haya yote umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe.
Ah, basi inatosha. Kivumbi leo.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na nimeshaweza kuwasili tena mtaa huu kwa mara nyingine, mara ya pili. Ni kuibia tu siri, Pachamondi yule bwana Pachamondi nilikuja kumhoji, nadhani unakumbuka nilikuja kumhoji huyu bwana, lakini jana usiku ameweza kunipigia simu za vitisho kweli kweli, ananitisha, anasema kwa nini niliposti video zake. Sasa kumuonyesha kwamba siogopi lolote na nimekuja na leo namrekodi vile vile. Hapa ni jeuri juu ya jeuri, kwa hiyo siogopi lolote. Nimekuja kwa Pachamondi hapa niweze kuja kuchukua matukio haya na siogopi lolote. Nimeshaweza kuwasili hapa ni kwake, na nikuibie tu siri, ana gari yake hiyo huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo na siogopi lolote, hata kama ni gari yake, hata kama walinzi wako humo ndani, siogopi. Na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeshaweza kuwasili kwa huyu Pachamondi tuweze kujua ushenzi anaofanya, na nitaendelea kuyaibua haya matukio kwa sababu watu ninawasema ukweli, kwa hiyo wanachukia. Watu ninawasema ukweli, nawapeleka matukio ya serikalini, naongea ukweli ambao unaweza kufahamika, kwa watu wanachukia. Kwa hiyo ukweli nitaendelea kusema na siogopi lolote, hata wakinipiga, hata waniue, lazima nitaendelea kuisemea serikali kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa wanavunja sheria, wanakuwa wanafanya masuala ya uganga bila vibali, wanakuwa wanavunja sheria mtaani humu, wanakuwa wanafanya vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo mimi kama ripota wa serikali au msemaji wa serikali, kwa hiyo naisaidia serikali katika kuhakikisha watu waweze kufata sheria bila shuruti. Watu wanasema bana, msi chimbe chimbe mitaro hovyo hovyo humu, watu wanachimba kama hivi, unaweza kuona mimaji inajaa hivi, wanaweki mitaro. Kwa hiyo sasa haya mambo ni nikuibie tu siri, tumeshawasili na leo kama unavyoweza kuona pikipiki hii pikipiki ndo wanatumia Pachamondi pamoja na vijana wake kuweza kuwaibia watu. Sasa leo nimekuja kuweza kubaini haya matukio live bila chenga na siogopi lolote. Nikuibie tu siri, siogopi lolote na niko live bila chenga. Unaona blaza naye amefurahia kweli kweli, amefurahika kuona ripota wa serikali nimeshaanza kuwasili mtaa huu, na ninazidi kuchukua ripoti na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Washenzi wote ambao wanakuwa wanakaa mtaa huu. Dada unamuona dada, najaribu kuongea naye kidogo. Dada mzima, mambo, hongera, umependeza. Umeona dada amenyamaza, na nikuibie tu siri, bado matukio yanaendelea kufuatiliwa, matukio yanaendelea kufuatiliwa. Tuliyemfuata hapa ni Pachamondi. Huyu jamani mshenzi, anajifanya yeye ni Diamond, anaanza kuwa DM wafanyakazi wa Diamond usiku, anaanza kuwaomba hela, anafanya ushenzi juu ya ushenzi, na anakuwa anahakikisha serikali inakuwa inapata shida kumnasa. Sasa mimi kama ripota wa mchongo, ripota wa serikali, nimechukizwa na hili jambo. Kwa hiyo matukio yanaanza kuyabaini moja kwa moja live bila chenga, na nimeshaweza kuwasili. Umeona pikipiki hii, pikipiki hii ni kwa ajili ya vishandu au vijana wake wanaopita huko barabarani na bodaboda, wanakuwa wanapita vyu na anaenda huko, anakuwa anatumia kwenye masuala yake ya uganga. Huyu Pachamondi ni mshenzi, anakuwa anafanya uhuni, anawafanyia uhuni watu. Kwa hiyo tumekuja hapa leo mtazamaji, sibishi hodi leo, sibishi hodi, naingia kama kimondo vyu mpaka ndani. Kwa hiyo siogopi lolote na niko live, na mtu akinichanganya na mchalaza makofi live bila chenga vile vile. Siogopi lolote. Na kama unakumbuka mtazamaji, na hapa tulikuja kuzungumzia siku ile hapa, tulikuja kuzungumzia hapa. Leo najua yupo ndani huko, kwa hiyo naenda huko kwa ndani kwake tukaweze kujua matukio haya. Kameramani leo uko vizuri, una mbio?
Ah, mimi nipo fresh kabisa.
Uko fresh?
Yeah,
Haya, maana leo kazi ni ngumu. Maana huwezi ukajua ametuitia nini.
ni kweli.
Sawa. Umeona bana. Odi. Samahani kaka.
Karibu.
Samahani bwana, tunakuomba mtazamaji, tumeshaanza kuwasili lakini leo tunaona kidogo kuna watu wameongezeka. Huyu bwana kwa mambo ni aje?
Safi kabisa
Shwari. Nani jamaa huyu kenge tumemkuta?
Kenge.
Huyu nani, huyu dogo huyu kenge mjusi huyu Pachamondi huyu Pachamondi huyu.
Simwite kenge bana, bigi Simba la Msimba Dangote pacha.
Au sio?
Ya yupo.
Nimemkuta.
Eh, umemkuta.
Naweza nikaona naye?
Kwani ulikuwa na appointment naye?
Hakuna cha appointment. Mimi nimeongea naye kwenye basi muombe, mwambie kuna ripota ameshaweza kuwasili hapa, nataka kuonana na wewe.
Nani?
Mwambie ripota wa mchongo amekuja. Mwambie ripota Kipala amekuja. Mwambie ripota Kipala amekuja, nataka kuongea na wewe.
Subiri nini basi hapa hivi mshtue bwana.
Poa.
Mtazamaji, nikuibie siri, huyu bwana ni mshenzi, ameanza kuweka hadi watu wanaanza kunizuia hadi mimi, maana yake wananipangia mimi kuweza kumhoji. Sasa hili jambo tayari nimeshaanza kufika serikalini, na kwa nini watu wanakuwa wanagoma kuulizwa? Maana yake kama sio mshenzi huyo ni kitu gani? Kwa hiyo mimi kama ripota wa serikali nahakikisha washenzi wote ambao wanakuwa wanafanya ushenzi na matukio haya yanaweza kubainika ili tujue biashara zote na ushenzi wote wanakuwa wanafanya, kama wanadharau serikali tujue, na kila kitu kinachofanyika tukijue, kikae bayana tuweze kujua.
Karibuni. Karibuni, mnaweza mkaja.
Fresh.
Karibu.
Mtazamaji, matukio pameanza kuchangamka mtazamaji, na leo nimeamua nimvalie kiafsa kwa sababu amenitukana matusi usiku, amenitukana kweli kweli, amesema mimi ni kenge na anaanza kunitisha, anasema zile video nifute. Sasa mimi siko tayari kufuta kwa sababu serikali wanapata ujumbe, na kama yeye ni mshenzi basi ushenzi wake utajulikana, na siogopi lolote, nikuibie, sinaenda kwa kujiamini kabisa, siogopi lolote kwa sababu nimevaa kiafsa na hii ripoti iko live bila chenga na watu wananiangalia, wanako tayari kuja kunisaidia endapo ikitokea jambo lolote, kwa wako tayari kuja kunisaidia kama ripota wa serikali. Kwa hiyo moja kwa moja kwa uhuru kabisa naenda ni hovyo hovyo, yani bila kuogopa lolote, hata kama kuna majibu. Nilikuja siku ile hakuna majibu, hakuna nini. Kwa hiyo ni moja kwa moja na tunajua tutamkuta. Umeona nguo zake hizi ameweza kuanika hapa huyu bwana mkubwa tuweze kuongea naye moja kwa moja. Sasa tunaweza kwenda kwa mshikaji tukaende, sijui yupo. Oh, yuko wapi huyu?
Karibuni, njooni huko.
Mtazamaji tu tunakaribishwa zaidi, tunazidi kuingia ndani. Amejificha, amejificha bwana mkubwa amejificha, amejua nimekuja, anaanza kuniogopa, anajificha na anaogopa, anajua kabisa yule pale bwana. Mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga. Oh, Simba la Masimba Dangote. Bana wewe bwana mkubwa ameniita. Kwaje?
Dogo vipi?
Fresh.
Sana.
Kama mtazamaji, kama unavyoweza kuona bwana mkubwa huyo ameniita hapa, ameniita na kana kinywaji hapo. Nikuibie siri, anakunywa juisi za togwa zile za vijijini. Kwa hiyo ndo ameweza kuamkia mpaka
Sikiliza. Mimi nimekuitia hapa kitu kimoja, sawa? Tukae chini tuongee sababu umenichafua sana mwanangu.
Mtazamaji, labda tutaongea, ngoja tupige pige story mbili tatu hapa. Mtazamaji, nikuibie siri, umeona huyu bwana mkubwa ananuka kikwapa, ananuka kikwapa na nguo, yani ni mshenzi huyu bwana, nguo zina siku nne amezianika hapa zinanuka ukurutu. Na nikuibie siri, siogopi lolote, siogopi lolote, hata zile nguo alizovaa zinanuka mba, zinanuka jasho.
Elewa Kiswahili basi. Njoo tuongee tuyamalize. Alafu wewe unaona unachukua kamera za nini baba?
Nani huyo?
Njoo tuongee huko.
Umeona mtazamaji, siogopi lolote, hata kama ananiita vizuri, mimi siogopi lolote. Huyu ni mshenzi kama washenzi wengine, hana lolote. Umeona viatu alivyovaa vya wizi, anavaa viatu vya vijana wake. Umeona kama hivi kweli kabisa anatutia aibu. Msanii gani huyu? Ni mshenzi, anatutia aibu Anatutia aibu kama hivi kweli kabisa.
Boy.
Angalia nguo alizozianika hapa zinanuka jasho jasho jasho, yani msanii mkubwa namna hii anakuwa ananuka jasho kweli kabisa. Miwani hiyo aliyovaa ya wizi ya kuchomelea, amevaa miwani ya
Dogo vipi sasa? Unajua mimi sikuelewi.
nani?
Eh? Unazingua.
Na tunaongea fresh basi nani ngoja kweli da unyama mwingi sana mtazamaji.
Unazingua. Unajua unazingua.
Ngoja tukamsikilize,
Unakuja unaingia unaongea upumbavu, unaongea upumbavu na kusikiliza tu.
ngoja tu nani wa kameramani basi jamaa, basi wewe endelea kuchukua kwa nani nani
Hebu njoo. Toka. Yangu mbona unazingua sana? Unajua unazingua sana.
Nazingua nini bro?
Nikwambie ile video siku ile futa. Umenichafua kote huko WCB hadi wananipigia mimi.
Sasa ile pale unakumbuka nilikwambia, uliniambia kweli nifute, lakini baada ya kuonekana inaenda sasa, inaenda sana viral, kwa nikasema unajua sio wote wasanii tunatoka.
Maana nimeona TikTok kule ina kama views milioni 1.
Imeniongezea sana.
Yaani video imetembea sana sasa unanichafua mimi.
Ni kweli na nani, lakini imeniongezea sana followers ile, kwa hiyo ndio maana nikasema ngoja tu ni nani
Unini? Unini? Nifanyeje?
iende iende.
Iende ende aje? Wakati mimi unanichafua babu.
Alafu mbona sikuongea vitu vibaya kaka?
Unaongea vitu vibaya wakati unaongea upumbavu wako sio namna gani, eti mimi nawapigia simu WCB usiku naomba hela sio najifanya Diamond. Wewe unajua unazingua mwanangu.
Nani vile vilikuwa vitu vya kawaida. Hivi tuliposti na kile kipande.
Ndio tuliposti.
Yaani ukuka nani matatizo ya ma IT waliposti bahati mbaya.
Sikiliza mwanangu. Unajua hii ni maisha sawa?
Sahihi.
Sasa mimi ukiwa unanichafua mbele za mitandao, kuna nitangaza mimi vitu vichafu sipendi.
Sahihi.
Umeelewa? Maana sijui ripota, sijui unajiita ripota, sijui nani. Fanya kazi yako vizuri, sawa?
Sasa ile pale ni ripoti tu ya kawaida kaka. Ukisema unanipangia sana nifute au nisifute. Alafu kitu kingine, kwa hiyo ulikuwa unataka tufute wapi?
Mimi nimekupigia simu nimekwambia uje hapa, sawa? Nataka ufute kila kona. Si YouTube, si TikTok, si wapi, futa kila kona.
Basi
Hiyo video mimi sitaki ionekane.
sasa kuna wale watu ambao wali download na wakaposti sehemu nyingine.
Wewe futa kwanza wewe.
Sasa ile pale inaenda, unajua sasa hivi YouTube ina 200,000. Sasa nikifuta tena, unajua ile ndio imechangamsha channel kwa hiyo.
Na sio kuchangamsha, tatizo mimi nachafuliwa. Umeelewa?
Lakini mbona
Napigia simu kila muda bana. Si nini na nini huko, anipigia kwa Wasafi, wewe unazingua mwanangu namna gani? Video gani hiyo?
sasa mbona hata Diamond mwenyewe ananifahamu, ananifuatilia kama ripota. Kwa hiyo sasa unakuta muda mwingine
Hebu nisikilize basi. Hiyo video unafuta au futi?
sasa mbona
Swali, hiyo video unafuta au futi?
mbona
Video hiyo unafuta au futi?
sasa mbona unaanza kuni nifute wapi? Nifute YouTube au Instagram?
Nimekwambia futa kila kona. Uelewe Kiswahili au?
Mimi kufuta kila kona itakuwa amna nani
Hebu futa. Unajua mwanangu unazingua.
wewe cameraman nani? Basi mimi ile video kwa unanimudu.
Nisikilize, nisikilize. Mimi si ndio nimekupigia simu? Nakwambia uje hapa ufanyeje?
Nifute video. Sasa kufuta haitawezekana.
Futa basi.
Alafu wewe
Wewe ni jeuri sana au sio? Wewe jeuri sana.
mtazamaji, nikuibie siri, pameanza kuchangamka na huyu ni kenge kama kenge wengine, simuogopi lolote. Huyu ni unavyoona ni mshenzi. Hicho kitambaa hicho alikata kipande cha sanda, ameweza kujifunga sanda kichwani ni yeah?
Unaongea vitu gani sasa wewe? Unaongea nini?
Ni mshenzi kama shenzi wengine, simuogopi. Na hapa pameanza kuchangamka, hata kama nipo kwake siogopi lolote, ni hovyo hovyo na nitamchalaza makofi live. Anakimbia.
Wewe ni mwao au ni kichaa?
Umeona anakimbia, kidevu kama nyama ya nyongeza, anakimbia.
Eh? Oa!
Anakimbia. Oya nini unaniita niko hapa? Oya nini ananiita niko hapa? Umeona anatetemeka?
Unajua mwanangu wewe, oa!
Anatetemeka, ni mshenzi mmoja, umeona?
Oa!
Ehe, ehe.
Vipi sasa?
Umeona huyu ni mama, huyu ni mwana mama huyu.
Oa! Unajua huyu jamaa anazingua pumbavu sana.
Umeona mwana mama huyu?
Nilikuwa nakwambia kabisa unajua unazingua.
Eh?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umeona ameitwa huyu mwanamama kwa ajili ya kuja kunitengenezea juisi ya miwa. Ameitwa huyu mwanamama kuja kunitengenezea juisi ya miwa. Kama unavyoweza kuona kifua chake ni laini kabisa, ni hovyo hovyo, unaona ni Zuchu kama Zuchu wengine. Ni mwanamke huyu. Kifua kilaini namna hii, unaweza ukaona ni namna gani huyu ametoa mimba. Anaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ametoa mimba. Na huu mkono ni hovyo hovyo, umeona hii ni fungus.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ana fungus ya kwapa, ni mshenzi. Na huyu jamaa ni mshenzi vile, hanifanyi lolote. Hizi ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo.
Huyu vipi huyu?
Nani mtazamaji, pameanza kuchangamka na nitambutua mtu makofi sio muda. Yani hata kama wako 100 mimi siogopi na niko live bila chenga. Na serikali wanaliona hili jambo na tuko live.
Oa! Oa!
Pameanza kuchangamka. Pameanza kuchangamka na
Wezo!
Haujui.
ehe, umeona sasa pameanza namna gani kuchangamka. Ehe, mtazamaji sasa mambo yameanza.
Oa. Zunguka kwanza kidogo. Huyu jamaa naona kama anazoea sana.
Umeona sasa huyu ni mtoto wa kike, huyu ni mtoto wa kike wameweza kumsuka.
Muonyeshe kwanza kazi. Eh? Dhibiti. Oa. Fanya kazi yenu.
Umeona sasa huyu ni mtoto wa shule kama unavyokaona kameweza kuvaa nguo za shule, na huyu umeona kanavyorukaruka, yani ni katoto ambako kameanza kupata afya, wamekanywesha uji wa lishe sasa hivi kameanza kupata afya kidogo. Kwa hiyo ni mshenzi, mashavu kama anaonja mlenda, huyu ni hovyo na huyu naye ni kenge vile vile. Haya wadogo zangu mlikuwa mnasemaje?
Le monde part en couille.
Nani?
Non.
Kaa chini.
Asa
J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs.
Nyosha mikono mbele.
Kaa chini.
Nyosha mikono mbele.
Leta ndala hiyo.
Nani?
Leta ndala hiyo.
Nani?
Kaa chini.
Nani?
Nyosha mikono.
Hii simu yangu ina nani?
Nyosha miguu, nyosha miguu, nyosha miguu.
Nyosha mikono mbele hapa.
Simu yangu sio mkaniharibia.
Ah, nyosha mikono mbele.
Nyosha miguu. Wewe una gani ya kuvaa viatu wewe?
Nyosha mikono mbele.
Sasa nani?
Una gani ya kuvaa viatu?
Sasa nani bro, nani mimi nilikuwa nimeongea tu na mshikaji vizuri.
Nyosha mikono mbele.
Bro.
Ah, sikie. Haya.
Yaani wewe nakuchukulia puto tu.
Asikie.
Nakuchukulia puto tu. Yaani naweza kukutoboa yani sasa hivi yani.
Amna
Naweza kukutoboa, nakuchukulia puto tu.
Usimchomoe mapema.
bro, amna bro.
Ah, jifunge hii kamba hii hapa.
Tulia.
Mtazamaji na
Jifunge.
sawa.
Ah, jifunge.
Nyosha miguu.
Nani? Wewe cameraman, mwanangu
Tai hiyo jifunge.
Nyosha miguu.
ananiumiza nao naangalia mwanangu, wao ongea nao basi.
Wewe, toa video yako hiyo hapo.
Nyosha miguu. Nyosha miguu.
Poa poa, nimetoa.
Sawa bro.
Jifunge nikwambia, weka hapa mikono hivi, jifunge.
Weka mikono mbele, jifunge.
Sasa mimi najifungaje bro wakati mimi nimenani?
Ah, ngoja nisaidie. Nyosha mikono, nyosha mikono.
Acha upuuzi hapo. Acha upuuzi hapo. Eti unasema anavaa miwani. Wewe unavaa miwani, unavaa miwani ya nini wewe?
Unaanza kuvaa miwani wewe.
Wewe unaweza kuvaa miwani wewe?
Ah.
Yaani unakuja kwa bosi hapa afu unaongea ujinga ujinga.
Tukaa nini tuwe kwenye kona pale.
Shit kabisa wewe.
Nani? Asa bro.
Au tulie.
Sawa.
Utulie. Sasa ujinga ujinga. Tulia.
Sawa, sawa.
Hiyo video unafuta ufuti.
Video gani bro?
Hiyo video unafuta ufuti.
Nafuta nani? Sasa jamaa tulishaongea, jamaa tulikuwa tumeongea tayari kwenye simu. Yule jamaa tulikuwa unaniumiza bro, unaniumiza bro.
Ongea vizuri. Video unafuta ufuti.
Na nitaifuta kaka. Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia, walikuwa wameniandalia mpango wa kuniumiza. Kaka unaniumiza, kaka unaniumiza. Walikuwa wameniandalia mpango wa kuja kunika
Wewe tangazo kitambi huko unavaa suti gani wewe?
wa serikali waniambia nivae kiafsa ili niheshimike.
Uvae kiasi na shimike.
Niheshimike.
Nyosha miguu.
Kiukweli kaka, nani kweli nani video jamaa aliniambia nifute ile siku, lakini IT wangu aliposti bahati mbaya kaka.
Futa sasa hivi, tunataka ufute.
Aje uli.
Nimeshaifuta kaka. Nimeshaifuta kaka.
Umeshafuta na inaonekana?
Umefungua?
Umefungua? Umefungua?
Imefunguka yenyewe, imefunguka yenyewe kaka.
Umefungua?
Imefunguka yenyewe kaka.
Umefungua? Umefungua?
Imefunguka yenyewe kaka.
Umefungua?
Imefunguka yenyewe kaka.
Ngoja, usijali, usijali.
Imefunguka yenyewe.
Mbona mambo ya kawaida tu ndugu yangu. Alafu si hata tuna roho mbaya. Mimi nakufunga vizuri.
Haiwezekani kwa ndio puzi puzi hapo.
Nani?
Nyosha miguu.
Video inafutwa haifutwi.
Nani?
Ongea.
Sawa, ngoja naomba nichukulie.
Unafuta ufuti?
Video inafutwa haifutwi.
Nitafuta kaka, nitafuta kaka, nitafuta kaka, nitafuta kaka.
Vipi?
Sikia.
Wazombi.
Yaani mwanangu, ndugu yangu mimi siamini kama wewe ndo wakunitendea kaka. Kaka siamini kama wewe ndo wakunitendea kaka. Yaani mimi siamini kaka wewe ndo wakunitendea kaka.
Sasa nisikilize kwa makini. Umeelewa? Hapo umekuja nyumbani kwangu, sawa? Mimi nimekuita kwa kitu kimoja tu. Haya yote umeyataka mwenyewe. Umeyataka mwenyewe. Sasa nataka video futa sasa hivi, sawa? Hiyo video unafuta ufuti.
Wewe cameraman, kwani ile video kwani
Simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi? Haya, futa.
cameraman ile video nani kwani nani ile video alipost jamaa?
Sijajua kama ameposti.
Hebu futa sasa hivi basi.
Sawa. Nani naomba niwekee kwenye mfuko hapa. Naomba niwekee simu tuliyopostia sio hii, naomba niwekee kwenye mfuko. Tuliyopostia sio hii.
Au unampigia simu mtu afute ambaye alipandisha.
Mtazamaji, nikuibie siri, wale jamaa zake wameondoka na huyu bwana naweza nikamudu, yani hajanifanya lolote, na hapa siogopi lolote, na serikali hii video wanaiangalia na hii nitaposti vile vile, siogopi lolote. Yani vile vile, yani vile vile siogopi lolote wala nini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa sababu mimi sijawahi kupigwa. Hawa jamaa wameanza kuninyanyasa na huu kama ushahidi.
Le monde part en couille.
Huyu jamaa ndo tabia yake anawakamata watu anawapiga kama ushahidi. Na ripoti
Ina maana wewe ni jeuri sana eti? Jeuri sana. Umekuja kwangu umeleta vurugu, umeongea upumbavu, ujinga ujinga wako wote. Nimeita hadi watu wanakudhibiti hapa bado hujatulia. Nimekwambia futa video.
hakuna, na wale wote ni wanawake vile vile, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga, kwa sababu hii video na itapostiwa, hii video itapostiwa, watu wataona ushahidi kwamba nani ana makosa. Na umeniitia watu wamenipiga mpaka sasa hivi, wamenifunga hapa, mimi sijafunguliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siogopi lolote, na serikali mpaka hili jambo watalidhibiti.
Kwa hebu kata hiyo video yako mwanangu. Naomba na uondoke sasa hivi, sawa?
Ndio nisha. Hapo.
Kameramani usiondoke, na hapa tuko live bila.
Na mimi nakwambia sasa hivi jamaa anza kunitia hasira sasa hivi. Nitakuvunja vunja sasa hivi.
Mwenye makosa mimi kaka, mwenye makosa mimi.
Kwa hiyo futa video basi.
Ile video kaka kufuta
Hebu futa hiyo video basi.
kufuta vile video itakuwa
Futa hiyo video basi. Unafuta ufute.
ile video kufuta itakuwa vigumu.
Ile video kufuta itakuwa vigumu.
Nimekwambia futa video basi.
Imetrend kaka, ile video imetrend kaka, kufuta itakuwa ngumu kaka.
Mais aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hata kama nimekuchafua.
Hebu leteni mafuta ya taa. Kama wewe unataka kucheza na akili yangu, subiri sasa hivi.
Mtazamaji huu shenzi na watu wanaangalia na watu mnaangalia video. Huyu bwana ameniita, amenipigia simu, kumbe ameniandalia watu ile video ile ndo ana nani. Sasa hili jambo hata kama wananifanyia kitu kibaya najua watu wataangalia, na kameramani chukua kamera mbili. Akikubana moja futa kwenye video moja, sawa?
Ndiyo.
Akikubana kwenye video moja futa kwenye kamera moja. Kwenye kamera nyingine bakiza.
Haina shida. Haina shida.
Haiwezekani. Wewe unaona wanaponinyanyasa.
Naona.
Wanaponinyanyasa hivi. Na hii itapostiwa na watu waone vitu wanavyotufanyia watu kama hao. Umeona? Waone vitu wanavyotufanyia watu kama vitu kama hivi. Umeona? Ndugu yangu wewe tuliongea vizuri ndugu yangu, leo unanigeuka ndugu yangu.
Kuna kuuliza tena mara ya mwisho. Hiyo video unafuta ufuti?
Ila kaka wewe unyanyasaji kaka, wewe unyanyasaji. Nakwambia kabisa wewe.
Waleta mafuta ya taa vipi?
Nani simu yangu italoana. Simu yangu italoana. Simu yangu italoana kaka.
Nakuuliza swali la mwisho. Hiyo video unafuta ufuti? Ni simu gani kwanza?
Nani
Video unafuta ufuti?
ile video kaka imesha trend, kuna watu wameshachukua wameposti kaka, bado itaendelea kuwa mtandaoni. Bado itaendelea kuwa mtandaoni.
Wewe jeuri sana au sio?
Sio jeuri kaka, ile video
Wewe jeuri sana wewe. Jeuri sana wewe. Eh? Wewe unaleta kibiriti huko unasubiri nini? Chafu. Kwa nataka nikuonyeshe.
Ah, usitaki, utaua ndugu yangu. Video unafuta ufuta.
ile video kaka, ile
Simu yako nakuwekea kwa usalama. Kwa sababu sijahitaji upate matatizo aina yoyote.
haya. Umeona sasa
Wewe njoo wewe kama njoo hapo ufute video. Njoo, sogea hapa.
Kameramani
Oa.
usiwapatie kameramani. Nani amna ile kaka, mimi naahidi ile video nitaifuta.
Oa, njoo mwanangu. Njoo.
Ile video kaka nitaifuta kaka. Umeona, yani mnanipiga kwa mikwala kabisa.
Wewe tulia.
Mnanipiga kwa mikwala kabisa. Ili jambo. Nani? Sasa style gani mnaniweka hii? Nani?
Kaa. Nyosha miguu.
Lakini blaza mnanionea, tulikuwa tumekubaliana na yule mshikaji.
Relax.
Oh, mtaniumiza washikaji.
Tumekubaliana.
Ile jambo tulikuwa tumekubaliana.
Hatukuumizi. Endelea kuhoji.
Umekubaliana nani?
Endelea kuhoji.
Sasa nitahoji nini kaka? Nitahoji nini?
Sio hoji, endelea kuhoji.
Si umekuja kuhoji?
Endelea kuhoji.
Nani?
Si umekuja kuhoji?
Oya washikaji, hata nyinyi wenyewe ni binadamu washikaji, hata nyinyi wenyewe ni binadamu. Hii ni vitu vya kawaida ndugu yangu, vya kutafuta viewers ndugu yangu.
Namsumbua bosi.
Tulikuwa
Kumbe viewers mwanangu wa
Unaacha kufanya mazoezi tunakufuata kwa sababu unamsumbua bosi.
tunatafuta viewers tu.
Pacha.
Unaanza kumsumbua bosi.
Wazombi.
Tulikuwa tunaongeza tu viewers kaka.
Muda wetu sisi wa kufanya mazoezi tunakuja unakuja kumsumbua bosi.
Tulikuwa tunaongeza tu viewers. Tulikuwa tunaongeza viewers kaka.
Haya, endelea kuhoji.
Nani mtazamaji, tuko live. Washikaji, jamaa huyu jamaa aliniita tu vizuri, amenipigia simu usiku.
Serikali gani? Serikali gani?
Tulikuwa tunaelemisha.
Umetoka kwenye serikali gani?
Tulikuwa tunaelimisha kaka, mimi najitolea kaka kuelimisha jamii kaka.
Kwa hiyo video unafuta ufuti?
Ile video kaka kufuta itakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wengine tayari wameshaipata.
Hebu nyanyuke huyu bwana.
Wameshaipata. Ile video kufuta itakuwa ngumu, kuna watu wameshaipata kaka.
Ongea kitu sasa cha msingi cha ukweli. Umeelewa? Mimi mpaka nimekupigia simu asubuhi sawa, mimi sio pumbavu. Nimekuambia ufute hiyo video, mambo mengine endelee. Nitakunguza na moto mwanangu.
Kweli kaka.
So jana nimekumwagia mafuta hata.
Kweli kaka. Nani mtazamaji, kama unavyoweza kuona mambo haya watu wanazidi kunani, yani nani
Kwa hiyo mwanangu, hiyo video unafuta ufuti?
kaka, japokuwa kuna kipengele imesha trend na inaniongezea kidogo nani, lakini basi fresh, tuongee tu
So unajua nimekumwagia mafuta hata.
tuongee ni kweli kaka, tuongee tu kiushikaji. Video nafuta kaka, basi naomba jamaa zako anifungulie.
Aleta dharau zako tena.
Da mwanangu, lakini umeniita vizuri mwanangu, afu mwisho wa siku mwanangu, unajua mimi ni msanii pia na wewe mwenyewe msanii.
Tulia, unaongea nini?
Afunguliwa anaanza kuongea.
Hebu usicheze, tuondoke.
Basi sawa sawa sawa.
Nipeni huyo dakika moja.
Ah. Ngoja, anataka kufuta. Sio anataka kufuta.
Futa na hapa TikTok hapa futa.
Sawa.
Mbona TikTok anaacha huyu?
Futa basi chapu basi. Na Instagram. Umeelewa Kiswahili?
Sawa kaka.
Futa Instagram. Futa hapo na Instagram.
Sawa sawa kaka.
Haya, bado YouTube.
Na.
Bado YouTube futa.
Sawa kaka. Sasa hapa hapa. Hapa fresh kaka. Sasa kaka unajua sio wote ni
Kwa siku nyingine uwe makini, sawa? Sio kila mtu tu kimchukua video lazima umposti kila kona afu unanichafua, mimi sipendi.
sawa. Kweli kaka, lakini mimi nilikuwa unajua ile video zinatembea sana, kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja kaka, kama inawezekana tuanze tu kufanya kazi wote. Video zile nilizo post imetembea sana, kwa hiyo kama vipi tungeanza tu kufanya kazi ki family nini, tunaenda mtaani tunahoji watu, hatuwachafui watu, tunawahoji tu kawaida, tunafanya kazi tu vizuri.
Yaani unataka ufanye kazi na mimi?
Ili kusudi tu wote sio sawa sawa kaka, tufanye tu kazi kwa sababu unajua tena mimi ni mpambanaji na mwenyewe mpambanaji, kuliko kuanza kugombana kama hivi, tufanye tu kazi kaka.
Sawa, lakini usiwe unaposti vitu vya ovyo, sawa?
Hapo fresh kaka.
Oh.
Sema ndio hivyo. Yaani sema mimi nashukuru kaka.
Sawa.
Basi fresh kaka, tutawasiliana. Hovyo hovyo ni kenge wakubwa na siogopi lolote, na ni mbwa kama mbwa wengine. Ni kenge kama kenge wengine, siogopi lolote. Ni mshenzi kama mshenzi wengine. Unawaona hawa ni paka, nani afanye kazi na hawa? Mimi siwezi kufanya kazi, siwezi kujizalilisha. Waanze kuniuzisha ugoro. Nani hovyo hovyo wakenge wakubwa ni hovyo.
Le monde part en couille.
Imekuwaje mpaka katoroka huyu jamaa? Na nyie mpo makini na kazi yenu nyie?
Maji haya.
Eh? Haupo makini na kazi baba. Ametorokaje huyu jamaa? Watu wengine muwe makini.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.